Hawa wachezaji ya magoli ambao wamefunga kutokana na jinsi ambavyo walikuwa wanacheza kwenye timu zao kwenye vilabu vyao. Lakini sijai kumuona Hemed Morocco akiwa anafundisha mpira huu ambao Stars inacheza sasa hivi, especially kwenye kushambulia. Unajua Stars inacheza na wachezaji wengi ambao wana attribute nyingi za kujilinda zaidi, lakini walau kuna wakati unaona kuna vitu vya wachezaji binafsi ndivyo ambavyo vinaonekana zaidi. Kwa mfano, angalia umetolea mfano bao la pale amefunga Mohamed Hussein. Angalia ile move ambayo alifanya yeye, kwa sababu yeye ndo alianzisha shambulizi. Akaenda kuna Mudathiri haya pa kwa pamoja na pasi ya mwisho kutoka kwa Mudathiri kwenda kwake. Angalia move ilivyotoka. Vile ni vitu ambavyo tunaona vinatumika sana kwenye vilabu. Mara nyingi Yanga ndo wanavyoshambulia, mara nyingi Simba ndo wanavyoshambulia. Na ndio maana mara nyingi kwa nasemaga mimi kwamba hatuwezi kuwa na yani kwa sababu tuna timu ambazo zinacheza mpira wa kumiliki zaidi na zinashambulia vizuri, it is better kwa play mpira huo wa vilabu kwenye timu ya taifa, kwa sababu wana uwezo wa kutupa sehemu kubwa ya uwezo wake. Lakini ukitazama kwa Hemed Morocco aina yake ya ufundishaji ilikuwa tofauti kabisa, lakini unaona kwenye mashindano kuna moment ambazo wachezaji wameamua kubadili kucheza mpira wa tofauti na ule ambao tumeuzoea. Na ndio maana unaona kidogo kuna wakati flow inakuwa nzuri, kuna wakati flow inapotea, kuna wakati flow inakuwa nzuri. Unajua ukitazama Stars inavyocheza, kila baada ya dakika 15 inacheza aina tofauti ya mpira. Kila baada ya dakika 15 inacheza aina tofauti ya mpira. Ni kwa sababu kuna muda wachezaji wanajiongoza wenyewe, kuna wakati wanatekeleza kile ambacho benchi la ufundi wanakihitaji.
Hiyo inasaidia nini hiyo kwa jicho lako jinsi ulivyoona kwamba unacheza mpira tofauti kila baada ya dakika 15?
Haisaidii kitu, yani haisaidii kitu kukutana na timu bora rahisi
Inasababishwa na nini?
Hiyo sasa manake kuna wakati wachezaji wanashindwa kusimama kwenye ule msingi wa mwalimu. Wao wanafanya kile ambacho wanaona kwa wakati huo kinafaa kufanyika.
Changamoto ni nini mpaka kushindwa kusimama kwenye msingi wa mwalimu?
Kusikoto kusema kwenye msingi wa mwalimu ni kwamba unakuta mwalimu anataka mcheze aina fulani ya mpira ambao wachezaji wengi hawapendezwi na ule mpira ambao mnacheza. Kwa mfano mkiwa mnazuia sana kama falsafa ya Hemed Morocco, huwezi kumuona Shomari Kapombe akiwa kwenye juu kwenye kushambulia. Huwezi kumuona Mohamed Hussein akiwa juu kwenye kushambulia. Lakini kwa nini hao wanaenda kushambulia mara nyingi?